Lazima uwe na nidhamu, sio uwe kinyasa, onekana huna akili.
Mheshimiwa Profesa,
Naam.
kuna matamshi mengine tunatamka tuko katika mtandawazi. Mambo ya kinyasa na akili inaingiliana wapi, Profesa?
Kwani nimetaja mtu mimi?
Okay, haya, endelea na mada iko mbele yetu.
Mimi niko hapa kwa kweli, niko kwa magazeti kwanza, Mr. Speaker. Magazeti ndiyo yanatupatia ufahamu kipi kinachoendelea katika nchi hii ya Kenya na kujua ni yapi anapasa mwananchi afate, yapi asifate. Kwa sababu jana ukiangalia kwa vyombo vya habari tumeona kuna wandani wa rais ambao wametajwa na vyombo vya habari kama KTN na vyombo vinginevyo kwamba wao wanapanga kuharibu maandamano, kina Kipketi na wenzake. Na kama kweli masuala yale wanaosema wanahabari ni ya urongo, kwa nini serikali isiwashtaki? Yes, wana haki serikali, lakini wale watu wako na evidence, ndio maana wanayasema wazi. Lakini leo mtu akituambia oh, Kalonzo atabeba msalaba, Raila Odinga ambeba msalaba mara ngapi? Yeye ni jana niliwaambia kila anaposhindwa kufanya maandamano vijana akapoteza maisha, akarukia kwa dirishani kwenye serikali. Na hii ameingia kwa serikali ama kuingia?
Mheshimiwa Profesa, kuna tofauti ya maandamano ambayo ametishwa na Kalonzo na ya Raila.
Naam. Naam. Naam.
Raila wakati ameshindwa wafuasi wake aliwaandaa waende kwa maandamano.
Naam. Naam.
Kalonzo ametangaza public holiday kwa Wakenya.
Naam.
Hizo ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Kwa hivyo wewe unaposema kwamba Raila amebeba msalaba, alikuwa anaandamana, ameona wafuasi wake wamenyanyaswa, akasema tutafuteni haki. Kalonzo amekuja amesema Wakenya wote kesho kutakuwa ni public holiday.
Sasa Mr. Speaker, sijapinga. Kalonzo, kwanza kunifafanulie, Raila alinyanyaswa vipi? Kuanguka ndo amenyanyaswa? Tuambie, hiyo ndio kunyanyaswa ama alianguka? Wewe si ni Mswahili bosi, ama washindwa kuzungumza umekuwa bubu?
Profesa, tunaongea habari za Kalonzo kutangaza.
Ndio mimi nakuuliza, nataka utufafanulie kama wanabunge waelewe. Raila Amolo Odinga alinyanyaswa ama alifanya nini? Ama alianguka?
Alihisi kana kwamba hakuweza kutendewa haki.
Wacha kuhisi, wacha kuhisi. Alianguka, alinyanyaswa.
Hilo swala unaweza kulielekeza moja kwa moja kwa Mheshimiwa Raila, lakini mimi najua.
Sasa wewe ndio mwenye kuleta mjadala, sio mimi. Umesema amenyanyaswa. Kivipi? Alirepiwa?
Order Profesa.
Naam.
Swali
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, usiweze order Mheshimiwa Profesa.
Naam. Sasa wewe unaniambia aliibiwa ama kumbe hajaibiwa?
Order Profesa.
Naam.
Profesa.
Naam boss.
Tunakuwa na nidhamu kidogo.
Tuelimishana boss.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa nchi, ni kiongozi wa kitaifa.
Naam. Kabisa. Naam.
Habari za uende to an extent useme alirepiwa, nafikiri si matamshi mazuri kwa taifa.
Naam. Sasa wewe ndio nimekuuliza alinyanyaswa vipi?
So order Mheshimiwa Profesa, naomba utoe hiyo ya kurepiwa tafadhali, kwa heshima la bunge.
Naam. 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 Sasa mimi nataka nani alinyanyaswa vipi? Nitaitoa. Alinyanyaswa vipi?
Ni mimi nimesema tu, mimi ni speaker Profesa, na
Ndiyo nakubali. Kwa faida ya wananchi, si faida yangu wala yako.
alihisi amenyanyaswa akatoka na wanafunzi na wafuasi wake akaenda barabarani.
Kivipi? Kivipi alinyanyaswa? Kivipi alianguka? Alinyanyaswa?
Order Mheshimiwa President, hii ni bunge liko live. Hatuwezi kuongea vitu ambavyo labda baadaye zitaweza kuleta utata kule mbele. Mheshimiwa Profesa, Mheshimiwa Raila ni kiongozi wa kitaifa, toa hiyo neno kurepiwa.
Naam. Sasa mimi nataka useme Raila Amolo Odinga alianguka, mimi nitaitoa.
Toa hiyo neno kurepiwa.
Raila alianguka, alinyanyaswa.
Mheshimiwa Profesa,
Sasa tutanyanyasa sasa Raila kumbe huwa hashindi, yuanyanyaswa. Kulingana na kauli za Chaka, mimi ananichukua. Chaka, Raila huwa yuanguka, yuanyanyaswa na serikali.
Mheshimiwa, toa hiyo neno.
Mheshimiwa Chaka kama spika wa bunge la Changamwe People's Forum, Raila huwa anaanguka ama huwa ananyanyaswa?
ya. Jibu swali.
Mheshimiwa Profesa, hatuko hapa kubishana.
Na boss, hatubishani kwa faida ya wananchi. Sasa faida ya bunge ni nini?
Mheshimiwa Profesa,
Hatuzungumze mimi na wewe, tuelimisha umma. Sasa hutaki tuelimishe umma, tuende zetu nyumbani basi tuzungumze.
Mheshimiwa Profesa,
Mimi niko hapa ndugu zangu, tuachane na hiyo mada. Mimi niko hapa kwamba Mheshimiwa Kalonzo yale aliyozungumza kwamba watu waende kwa maombi, mimi namuunga mkono toka juzi nasema namuunga mkono kwa sababu watu wengine walipitia kupata madaraka kupitia vijana wa Gen Z kama Raila Odinga. Japokuwa vijana wa Gen Z walisema kwamba Babu akae nyumbani, lakini babu tukaona mwisho amevaa mbawa akaingia State House. Kwa hivyo ni matarajio kwa vijana kesho kujitokeza kila sehemu ya nchi hii ya Kenya kuomboleza wenzao. Lakini mimi mahali ambapo nahuzunika, kauli za wanasiasa wa upande wa UDA, yale matarajio yanayoyapanga kwa vijana kwamba wasema watatoa watu kutoka Eldoret mpaka Nairobi. Kwa nini hawa watu hawajakamatwa mpaka leo? Na serikali inajua kama kuna intelligence wao kwamba kuna watu ndani ya serikali wanataka kuleta machafuko katika nchi. Lakini leo kama ungesema Gachagua, ungesikia DCI kamata Rigathi Gachagua. Lakini hawa mbona hawakamatwi, Mr. Speaker? Naam.
Profesa, madai unayoyatoa ni madai magumu.
Naam.
Ikitathminiwa kesho ni siku ambayo ni siku ngumu kwa wananchi wa Kenya.
Naam.
Unaposema kuna watu wanatolewa Eldoret waje watatize maandamano,
Si mimi, vyombo vya habari vimetupasha na ni kweli.
uko na evidence, uko na evidence labda
Niko na kwa sababu chombo cha habari kama kingekuwa chombo cha habari cha potosha, wangelikamatwa na serikali.
uko na ushahidi hiyo, unaweza ukathibitisha mbele ya bunge, labda una video, labda mwanahabari.
Ndio. Vyombo vya habari huko ni kwa gazeti ya jana hata leo.
Ndio haya magazeti tunajadili leo.
Ndio hayo unasema kwa nini hayakamatwi? Sasa wewe unataka kushindana vipi? Nipe nyingine.
Haya mheshimiwa, ingine Baba Ojwang asema hajapokea pesa.
Mimi nilijua kitambo. Nilijua kitambo kama yule mzee anachezewa. Ushacheza kile kibe. Anachezewa kibe na William Ruto, rais wa nchi hii. Kwa sababu kuna wakati pia Itumbi aliwahi kumpigia mama mwingine fulani kwamba rais anataka kuongea na wewe, na rais akaahidi, mwisho mwisho akadanganywa. Na baba yake huyo Ojwang, kitakachomsaidia ni Wakenya wenyewe kumchangia na kunufaika na mtoto wake ama kutonufaika ni Wakenya, lakini asitu.